Michezo ya riadha ulimwenguni leo, na taarifa kabla ya kusomea hiyo ya kwanza kina Kipyego, taarifa anazozipokea Abraham Cheroben ni mwanariadha mwingine ambaye ameshinda mbio ndefu za Medio katika taifa la Trinidad, na upande wa kinadada Emily Chebet pia amechukua ushindi mapema jioni hii ya leo. Na kabla ya hapo pia Bernard Kipyego aliweza kushinda mbio za mwaka huu za Amsterdam Marathon kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 6.20 mbele ya Mkenya mwenzake Lucas Rotich na John Mwangangi ambaye alichukua alimaliza katika nafasi ya tatu. Kwingineko, Wakenya wa tabaka mbalimbali walijitokeza kushirikiana na mke wa rais Bi Margaret Kenyatta pale alipozindua makala ya pili ya mbio za First Lady Marathon.
The new world record holder at the marathon, Dennis Kimetto.
Wanariadha wa Kenya walitawala makala ya mwaka huu ya mbio za Amsterdam Marathon huku akichukua nafasi tatu bora.
And he's taken full advantage of that, coming
Kabla ya mbio hizi kung'oa nanga, macho yote yalielekezewa bingwa mtetezi Wilson Chebet ambaye ni mshindi mara tatu wa mbio hizi za Amsterdam.
this week's Amsterdam Marathon, 500 metres from the finish.
Chebet alionekana tayari kutetea taji lake haswa katika kilomita 10 za kwanza, huku bingwa wa dunia mara mbili Abel Kirui na Bernard Kipyego wakiongeza kasi na Chebet akafifia.
Seconds approaching the entrance to the meters from the finish, coming down the finish,
Kipyego aliongoza kilomita chache za mwisho na hatimaye akatoa ushindi kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 20.
the end of the 39th of the Amsterdam Marathon, 2:06:20.
Kwingineko, Wakenya wa tabaka mbalimbali walijitokeza kwenye eneo la msitu wa Karura walipojiunga na mke wa rais wa Jamhuri ya Kenya Bi Margaret Kenyatta. Bi Kenyatta alishiriki mbio za kilomita 3 na hapo baadaye akazindua usajili wa makala ya pili ya mbio za First Lady Marathon.
We still need your good support to purchase 27 more clinics so that our dream of providing one mobile clinic to each of our beautiful counties becomes a reality.
Makala ya mwaka wa 2015 yatafanyika tarehe 8 mwezi Machi. Mbio za First Lady Marathon zinanuia kuchangisha fedha ambazo zitatumika kuboresha vituo vya afya kote nchini na kupunguza idadi ya kina mama wanaopoteza maisha yao na watoto wao wakati wa kujifungua. Lynn Wachira, KTN Michezo.